Kuadhimisha miaka 58 ya Muungano. Muungano wetu una mambo makuu matatu: amani, upendo na mshikamano. Na leo kama wilaya ya Muheza tunaenda kupanda miti 1,500,000 katika kata zote za wilaya ya Muheza. Wilaya ya Muheza ina kata 37 na leo tumeamua kuadhimisha muungano wetu ama kusherehekea sherehe hizi katika kata moja ya Lusanga. Na katika hafla hii kuna wananchi wa Lusanga na diwani wao. Hapa penyewe tunaenda kupanda miti 600 kati ya miti 1,500,000. Tuna imani wakazi wa Lusanga, watumishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ambao tuko hapa pamoja na viongozi wao, tutaendelea kuitunza miti hii. Na miti hii tumeipata katika sehemu tofauti tofauti. Tumeipata kutoka kwa watu wa TARI Mlingano, watu wa TFS, na tuna miti ya aina mitatu. Tuna miti ya matunda kama maembe, machungwa na kadhalika, lakini tuna miti ya urembo na tuna miti ya vivuli. Tukija hapo katika hiyo miti mitatu, tunarudi katika lengo kuu la muungano wetu kwamba ni amani, upendo na mshikamano. Lakini unapokuwa kuna mti wa matunda unaweza kukuta watu tofauti tofauti wakautumia. Kwa hiyo sisi leo tunaadhimisha sherehe hii kwa kupanda miti. Rai yangu kwenu wana Muheza, tunapokwenda kupanda miti hii, miti ni kitu cha thamani kubwa. Tusiipande tu kwamba tumepanda tumeadhimisha sherehe ya muungano wa miaka 58.
Leo ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 58 ya muungano wetu, na kwetu sisi Muheza tumefanya shughuli kwa kupanda miti. Tunajua Muheza ni eneo ambalo lina hali zote. Kuna maeneo ya milimani na maeneo ya huko bondeni ambayo tunakwenda mpaka ukanda wa bahari. Ukienda maeneo ya milimani kule ndipo vyanzo vya maji vinapotokea, ndipo vingi vilivyopo. Vyanzo vingi vya maji vinatoka kwa milimani vinashuka huko bondeni, na haya maji yanatoka huko yanategemewa Tanga, Mkinga, kila mahali.
Siku ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 26, na ndio tunaitumia kama siku ya uzinduzi wa upandaji miti. Kwa hiyo tunafanya shughuli za kijamii ya upandaji miti, na uzinduzi rasmi unafanyika hapa mbele ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Muheza. Hapa tunatarajia kupanda miti 600, lakini uzinduzi wa leo unahusisha vituo vitatu. Tunapanda miti vile vile katika shule ya sekondari ya Kilulu ambayo shughuli zinaenda sambamba na shughuli inayofanyika hapa. Lakini vile vile kuna shughuli inayofanyika ya upandaji miti katika kata ya Bwembwela. Shughuli zinaendelea za utoaji wa elimu na hasa kusisitiza upandaji wa miti katika maeneo ya vyanzo vya maji na katika maeneo ambayo yako wazi sana katika vyanzo, katika utekelezaji vile vile wa maelekezo ya makamu wa rais ya upandaji miti katika familia, kila familia, kila kaya. Kwenye ile misitu ambayo inavamiwa vamiwa hasa katika maeneo ya vijiji ambayo haiko chini ya utawala wao, basi tunafanya kazi ya kufanya urasimishaji wa misitu ile ili ichukuliwe na vijiji, kwa maana ya kwamba hapo tunaimarisha ulinzi na kuitungia sheria ndogo za ulinzi katika maeneo.
Kwa sasa hapa tulipo, kama unavyoona, tuko eneo la shule ya sekondari Kilulu. Wanafunzi pamoja na walimu wa shule ya sekondari Kilulu tumewapa jumla ya miche 600 aina ya tiki. Miti hii ina faida kubwa sana kwa upande wa taasisi hii ya serikali. Miti hii humu tunapata mbao. Unakumbuka kwamba kwenye maeneo yetu ya taasisi ya serikali kama shule tuna uhitaji wa madawati kwa ajili ya wanafunzi, tuna uhitaji kwa ajili ya mbao za thamani mbalimbali kwa ajili ya shule zetu za sekondari pamoja na msingi.